Mambo vipi mtazamaji wa Sheko TV Online? Leo tupo maeneo fulani hivi wanapaita Goba. Ya. Tumekuja kuongea na mashabiki wa Simba na Yanga kwenye tarehe 4. Najua ya mtu atakufa pale uwanja wa Taifa. Sasa nataka tujue kati ya Simba au Yanga nani atakuwa bora zaidi. Fata. Hapa kwa mbali kabisa namuona dada anaendesha pikipiki, sio anajifunza. Ya, mambo vipi dada?
Safi mzima?
Safi, safi.
Safi kabisa.
Okay. Unaitwa nani?
Naitwa Devota Peter Kitula Lintu.
Devota Peter Kitula. Asante sana. Dada, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Simba.
Simba. Hivi unaweza kunitajia hata wachezaji hata wawili watatu wa Simba?
Naweza.
Hebu nitajie.
Kagere na Chama.
Wewe muongeza hata mmoja kwanza.
Na bwana vipi wewe mbona unazingua? Afa mimi ni kazi.
Okay, poa poa. Naona unaendesha pikipiki. Okay, basi.
Naangalia nikitoka service mara moja ndo na.
Okay, poa basi. Oya mtazamaji wa Sheko TV Online. Leo unamuona tukopo na mwana dada hapa anajifunza pikipiki. Sasa tunzetu kijiweni kabisa hapa. Ya, mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje mimi?
Fresh vipi?
Sawa vipi?
Fresh fresh.
Safi.
Leta
Ba, safi za hapa.
safi, leta habari.
Safi. Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Filipo Kawelenga,
Asante sana. Baza hapa.
Naitwa Bakari Simba mnyama.
Nakubali. Faza hapa.
Naitwa Kibwana Gude, mzee wa Yanga, mzee wa Yanga.
Kibwana. Mzee wa Yanga. Asante sana. Mpenzi wa mtazamaji wa Sheko TV Online, leo sasa tumetembelea hapa kwenye tawi kubwa la Simba na Yanga. Sasa hapa nataka tujue katika dabi ya tarehe 4 nani atakuwa zaidi. Baba brother, tukae hapo kwanza tupige story kidogo.
Hamna noma.
Poa poa. Sasa iko hivi. Hivi brother, katika kwanza ni mshabiki gani?
mshabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrikani. Wananchi kindakindaki.
Sasa brother hapa
Mnyama mnyama, kesho mapema tu.
anachinja.
Mapema.
Aya, nakubali. Mtazamaji wa Sheko TV Online, leo tupo na wazee. Sasa Faza, hivi unavyoona katika dabi ya kesho ni nani atakayechinjwa?
Una hilo la kuuliza ndugu yangu, mapema tu. Mapema tu. Simba anakufa mapema tena, nakuhakikishia mdogo wangu. Simba anapigwa goli 3-0.
3-0. Unaweza ukawatabiri atakayoshinda mabao?
Hayo maneno ya kuongea tena wewe. Kwa namjua mtoto mmoja anaitwa Tariki. Huyo mchezaji mpya. Alafu kuna kijana mmoja anaitwa Haruna Niyonzima, fundi Fabregas, Fabri. Wenyewe wanakunya hao. Wewe acha masiala. Bado sijamtaja Molinga wa Olinga.
Mshabiki asante sana. Mshabiki wa Simba, una cha kusema tena?
Hao matambo tu. Mimi sinajua mnyama pale mbele namsimamisha Kagere, pembeni namsimamisha Chama, Deo Kanda, wenyewe wanamjua, yani kabla hajaingia ashapigwa 3-0.
Yeah.
Yaani kama saizi tushatangaza tumemaliza mechi, tunacheza ule mpira wetu wa sambusa.
Au sio?
Hawana mtu wa kumkaba Kagere.
Ya, nakubali. Na unaweza ukatabiri au ukatabiri tu yani nani atakayeshinda mabao.
Mbona wanajulikana yaani wafungaji wa Simba wote sasa hivi. Yaani hata wao wanafunga kesho.
Kabisa.
Sasa wewe jumlisha wachezaji wote maana tunafunga mangapi hapa? Yaani kipindi cha pili sasa tunamaliza finish.
Safi sana. Ila mzee, unakumbuka mara ya mwisho wakati mlipokutana dabi ya Simba na Yanga ulishinda?
Asema unasema mara ya mwisho si tuliotewa tu, alituotea tu kipindi kile kikosi kikaja kaa vizuri. Wao tufunga goli moja aliyofunga Kagere, asitegemee tena kutufunga sisi. Yaani sijui niseme nini yani kwa kikosi changu nilichokuwa nacho.
Bwana mzee unaona anavyojitamba hapa hivi, una uhakika kabisa kesho utatoka?
Anajifariji tu, sema mechi tumemaliza.
Au sio?
Kwanza nani anaongoza ligi
Ndo hapo mzee, mzee, nani anaongoza ligi mpaka sasa hivi?
Sasa yeye anaongoza ligi, sawa. Kuongoza ligi sio issue ya kusema kwamba anaweza kulifunga mimi. Huyu hawezi kulifunga mimi, anawafunga wajinga wajinga.
So poa kabisa. Faza, wewe unasema ni mshabiki mkubwa wa Simba. Hebu naomba unitajie first 11 ya Simba.
ya Simba?
Yeah.
Pale golini namsimamisha Aishi Manula namba 1.
Yeah.
Sawa. Kulia namsimamisha Kapombe, kushoto namsimamisha Shabara.
Yeah. Yeah, yeah.
Hapa katikati namsimamisha Nyoni na Wawa. Umeelewa? Pale mbele namsimamisha Dilunga, anasimama na Chama.
Yeah.
Nikiona vipi namtoa kwanza Dilunga, anaanza mtoto mmoja wa Kikenya huko. Unamjua anaitwa nani?
Nani taja.
Amenitatisha sana, watamweka kwenye chungu hawa.
Taja, maliza. Maliza.
Tunajua watu wa Yanga. Ngoja nimalizie mwisho kule.
Maliza 11 kabisa.
Kule 11. Saba kwanza namsimamisha mtoto mmoja anaitwa Deo Kanda. Sawa, yeye kazi yake anamwaga anaingia kabisa.
Yeah.
Afu kule mbele kabisa namba 10 namsimamisha Mtu mmoja anaitwa Jini. Hilo jini wenyewe akimuona tu ameshafungwa. Mnyama Kagere. Anasemaje?
Faza anaona cha kunyinadi.
Yaani nasema hivi, mimi sina pressure. Kwanza leo nitajia wazee wawili, madabo sentafu wale ni wazee. Na kesho watakiona. Kuna mtoto mmoja anaitwa Sibomana. Watalia hawa. Watalia.
Nashukuru. Sasa mimi ninachotaka na si mshabiki kweli wa Yanga.
Dar es Salaam Yanga African kindakindaki.
Ya, nitajie first 11 mpaka sabu kabisa wa Yanga.
Wala usiwe na pressure yani.
Haya, naomba uanze.
Nambari 1 anakaa Shikalo. Nambari 2 Juma Abduli, nambari 3 pale anasimamisha bora mdogo aliyokuja juzi juzi huyo kutoka JKT Tanzania. Aduyum. 4 na 5 pale kwa sababu nani Molo ana kadi na sisi tumekubali ile kadi.
Sawa.
4 na 5 pale anasema yo ndani na bwana mdogo Sonso.
Yeah.
6 anakuja Shishimbi, nambari 7 anakwenda mzee, wanamuita mzee mwenyewe. Ngasa, umesikia?
Yeah.
Nambari 8 pale kidogo tunawekea pale sisi nambari 8 pale anakwenda mzee Abdul Makame. Bui. Umeona?
Yeah.
Nambari 10 mzee unamuita mzee wa kurusha.
Mpira kurusha.
Vijana kidogo mzee mwenzangu anakuambia huyo mzee wa kurusha Mzanzibari.
Ah, sawa. Sawa sawa.
Mpira kurusha, hamna mpira kurusha.
Umeona? Nambari 9 pale, nambari 9 pale anasimama mzee mzima.
Tulia, tulia.
Umeona? Tariki. Nambari 10 tunampeleka mzee mzima anaitwa yani mzee wa faulu, mzee wa faulu, mtaalamu wa faulu. Nikisema mzee wa faulu kila mtu mavi anawacheza. Hata ndugu zangu hapo wanajisikia mbwa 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 mbwa, tunapiga makofi namna hii.
Unasikia maneno?
Umeona? Nambari 10 Moringa huyo. Nambari 11 Sibomana. Akati yuko benchi nimekuwekea Balama Mapinduzi, nimemwambia tulia.
Yeah.
Fei nimemwambia tulia. Umeona? Na mwingine ninamwekea mtaalamu mpiga chenga wa mwenyewe anamjua anaitwa Fundi Haruna kaja ja na tuseme ni acha kunitia uchungu, wao wameshakufa. Jeuri zao tu.
Mtazamaji wa Sheko TV Online, leo tulikuwepo na mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga watakaoelekea katika dabi ya tarehe 4 mwezi wa kwanza 2020, yani 2020. Ya. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Sheko TV Online, sema tumetokelezea.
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 Ya.